Takriban mwaka mmoja tangu kushika kasi kwa vita nchini Ukraine hapo tarehe 24 Februari mwaka 2022, kizazi cha watoto kimepitia miezi 12 ya machafuko, hofu, hasara na misiba, limeonya shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, na kuongeza kuwa hakuna kipengele hata kimoja cha maisha ya watoto hao ambacho mzozo haujakiathiri, kwani watoto wameuawa, kujeruhiwa, kulazimishwa kukimbia nyumba zao, kukosa elimu muhimu na kunyimwa faida za mazingira huru na salama. Mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Catherine Russell amesema watoto nchini Ukraine wamepitia mwaka wa kutisha. Mamilioni ya watoto watalala kwenye baridi kali na hofu na wakiamka kwa matarajio ya kuona mwisho wa vita hii ya kikatili. Watoto wameuawa na kujeruhiwa na wengi wamepoteza wazazi wao na ndugu, nyumba zao, shule na viwanja vya michezo. Hakuna mtoto anayepaswa kubeba mateso ya aina hiyo. Ameendelea kusema kwamba mgogoro wa kiuchumi pamoja na idadi kubwa ya familia zinazoripoti upotevu wa kiwango cha juu cha mapato pamoja na changamoto ya nishati iliyosababishwa na vita vimechangia hali mbaya kwa ustawi wa watoto na familia. Kwa mujibu wa utafiti wa hivi karibuni wa UNICEF, asilimia 80 ya watu waliohojiwa wamebainisha kuzorota kwa hali yao ya kiuchumi, wakati uchambuzi wa shirika hilo ukionyesha kuwa asilimia ya watoto wanaoishi katika umaskini imekaribia mara mbili kutoka asilimia 43 hadi asilimia 82, na hali ni mbaya zaidi kwa watu milioni 5.9 ambao kwa sasa ni wakimbizi wa ndani nchini Ukraine. Vita hiyo pia vina athari mbaya kwa afya ya akili na ustawi wa watoto. Takriban watoto milioni 1.5 wako katika hatari ya mfadhaiko, wasiwasi na msongo wa mawazo wa baada ya kiwewe na masuala mengine ya kiafya ya akili yenye uwezekano wa madhara na athari za muda mrefu, limeongeza shirika hilo. Shirika limeendelea kusema kwamba upatikanaji wa huduma za msingi kwa watoto na familia zao umesambaratishwa. Zaidi ya vituo vya afya 1000 vinaripotiwa kuharibiwa au kusambaratishwa na makombora na mashambulizi ya anga, na mashambulizi kama hayo yakiua na kusababisha majeraha makubwa kwa wagonjwa, ikiwa ni pamoja na watoto na wahudumu wa afya, na kuzuia upatikanaji wa huduma. Maelfu ya watoto wanaokimbia migogoro kote nchini wanakosa chanjo muhimu za kuwakinga na polio, surua, dondako na magonjwa mengine yanayotishia maisha, amesisitiza Bi Russell.